Watanzania wenzangu, nitumie fursa hii kuwapa pole sana kwa msiba huu mkubwa ambao umetupata kama taifa. Tumepoteza kiongozi wetu Mheshimiwa Job Yustino Ndugai ambaye alikuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia amefanya kazi kama naibu spika, lakini pia amefanya kazi kama mbunge wa Kongwa. Na katika kuwapa pole hizi pia ni tumie fursa hii kumpa pole sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo wamefanya kazi kwa pamoja, lakini pia pamoja na kufanya kazi kwa pamoja amejishughulisha sana katika kumhudumia katika kipindi hiki chote. Kwa hiyo na yeye Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana na kumpa pole kwa hili jambo lililotokea. Sasa Watanzania wenzangu, nitumie fursa hii pia kuwaeleza kwamba ratiba yetu ya kumpumzisha ndugu yetu siku ya Jumapili asubuhi katika viwanja vya Bunge tutapata fursa ya kumuaga ndugu yetu, kumpa heshima zake za mwisho. Pale ndio itafanyika pia ibada na kwa ujumla yale mazishi ya kitaifa yatakuwa hapo, lakini siku ya Jumatatu atazikwa Kongwa. Kwa hivyo ratiba kwa ufupi ni hiyo, na kama kuna jambo lolote litakalojitokeza tutaendelea kuwajulisha, lakini mkumbuke tu Jumapili asubuhi atakuwa akiagwa viwanja vya Bunge na tunawakaribisha, lakini pia siku ya Jumatatu atazikwa Kongwa, tunawakaribisha pia. Asanteni sana kwa kutukimbilia, asanteni sana kwa faraja zenu. Tumezipokea salamu kutoka sehemu mbalimbali, kutoka nchi mbalimbali. Tunawashukuru sana na Watanzania wote ambao wanaiombea familia hii, mke wake, familia yote, watoto wote. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa maombi yenu na muendelee kutuombea ili jambo hili lipite salama. Asanteni sana.
Mheshimiwa, wewe binafsi umefanya naye kazi, wapi unamkumbuka sana? Karibu.
Mheshimiwa Ndugai yako mengi kwa kweli ya kumkumbuka kwa sababu yeye alikuwa kiongozi wangu kwa muda mrefu. Kwa hivyo yako mengi niliyojifunza kwake, lakini pengine kwa sababu nimeulizwa jambo moja, naweza kusema ni mtu ambaye alikuwa na misimamo ambayo kwa kweli akiliamini jambo fulani basi anaweza kulisimamia alifike mwisho vizuri, jambo ambalo ni sehemu ya nguvu ya kiongozi kuwa na msimamo kuliko kuwa na mabadiliko badiliko. Kwa hiyo nilijifunza kwake kuwa na misimamo na kusimamia jambo ambalo yeye analiamini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.